Cha Luka 7 kuanzia mstari wa 2.
Kitabu cha Luka 7 kuanzia mstari wa 2, muujiza usio wa kawaida. Endelea.
Neno la Bwana linasema, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi,
Neno la Bwana linasema, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, alikuwa karibu na kufa, Lakini akida yule alimpenda sana mtumwa wake.
karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi
alituma wazee wa Wayahudi kwenda kwake kumwomba aje amponye.
Kwenda kwake kumuomba aje amponye. Sikia, yule kiongozi akwenda moja kwa moja kwa Yesu, aliwatuma wale wazee waende wakamwombee kwa Yesu, ya kwamba niombeeni kwa Yesu, kwa maana nimesikia habari zake, aje mahali hapa aniponyeshe huyu kijana wangu, kwa maana kijana wangu hawezi na yuko katika hali ya kufa. Endelea.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili,
Walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakasema, amestahili huyu mtendee jambo hili.
Maana
yako mambo ambayo yanaweza kukufanya ukapata kibali kwa Mungu sawa sawa na jinsi ambavyo unaishi na watu. Kiongozi alikuwa anaishi na wale wazee vizuri. Walipofika mahali pale, wakaanza kutoa jinsi ambavyo yule kiongozi ya mambo aliyowatendea. Akasema huyu mtu kwanza anaipenda nchi yetu, lakini pia ametujengea hekalu, ametujengea kanisa. Unaweza ukawa ni kiongozi, lakini unapokwenda kutembelea jamii yako unashinda kuihudumia. Hata kama watu wa Mungu wakikuletea michango ya kanisa, unakuwa ni mtu mwenye jeuri, unakuwa ni mtu mwenye kubeza. Angalia, huyu akida alikuwa anayatenda hayo bila kujua kama kesho. Sema amen. Kwa kuna mambo ambayo unaweza kuwa unayatenda bila kujua kwamba kesho utapatwa na nini. Maana huyu kiongozi alikuwa anatenda mambo yale, lakini bila kujua kwamba je, kesho kijana wake ataumwa, na akiumwa atakayemponya ni nani? Maana kuna watu wanaamini pesa ina uzima ndani yake. Watu wanaokufa wana pesa, wana pesa nyingi sana. Yaani naamini kama pesa ingekuwa ina uzima ise, duniani tungekuwa umeshabaki watu fulani tu. Hata mimi mwenyewe nisingekuwepo. Pigie Yesu makofi, sema amen.
Maana analipenda taifa letu,
Maana analipenda taifa letu, Maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
naye ametuingia chini ya dari yako. Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu, na mtumwa wangu atapona.
Kwa hiyo nalijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini wewe sema neno tu, Sikia, yani yule mtu alisikia, na imani uje kwa kusikia. Kumbuka yule mtu alikuwa hajawahi kumwona Yesu, lakini alipofika pale akasema, Bwana mkubwa, kwa yale mambo unayosikia hauna haja wewe ya kuhangaika kuja nyumbani kwangu. Ninachotaka wewe sema tu, je, amepona? Ukishasema hivyo mimi nageuka mahali hapa. Sikia nikwambie, ilikuwa ni imani ya hali ya juu sana. Sema akaambiwa, nenda, mtumwa wako amepona. Akasema asante, ninageuka. Akarudi pale nyumbani akawauliza, amepona saa ngapi? Yesu makofi. Sasa mambo haya huwa yanakwenda na wale waaminio wenye imani, ndio tunaenda nao sawa. Endelea.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Endelea. Ndio. Nikimwambia wewe nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, Atafanya.
Yesu aliposikia hayo, alimstajabia, akaugeukia ukuta, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akasema, Nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Yesu aliposikia hayo, alishangaa sana, akaugeukia, no, sema vizuri, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata, akawaambiaje? Nawaambia, hata katika Israeli sijawahi ona imani kubwa namna hii. Pigie Yesu makofi mahali hapa. Jamaa kumwambia usihangaike kuja kwangu, bali tamka neno. Ninajua kuna kazi unaifanya, lakini mchana wa leo Bwana ameniambia nitamke neno juu yako, na Bwana akakutendea mema katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Yeah.
Na wale watumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
Wale watumwa waliporudi nyumbani, Wakamkuta ile mtumwa ni mzima.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini,
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwae Naini,
na wanafunzi wake walifuatana naye
na wanafunzi wake walifuatana naye Pamoja na mkutano mkubwa.
pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji,
Alipokaribia lango la mji, Palikuwa na maiti.
hapo palikuwa na maiti.
Sema amina. Na mtu aliyekufa naye,
Maiti anachukuliwa nje, Ni mwana pekee.
maiti anachukuliwa nje. Yaani Yesu alikuwa anakwenda anaelekea mji mmoja wa Naini, na pale njiani akakutana na maiti, maanake alikutana naye fiti for 30. Watu Amezungukwa akilia, mama yake na yule mtoto analia. Sema amina. Yani kuna aina ya muujiza, yani kuna aina ya miracle ambayo unaweza kukutana nayo hata wewe ukabaki unashangaa, lakini ili upate miracle hiyo lazima uabudu mahali ambako na mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aliye hai. Bila uwepo upako wa mafuta hauwezi ukapokea muujiza namna hiyo, na Bwana ameniambia hii ni wiki ya kupokea muujiza katika jina la Yesu aliye hai. Yani muujiza ambao hujawahi kufikiria wala hujawahi kujua, huenda ya maisha utakuwa nayo. Yule maiti alikuwa ni mtoto peke yake kwa mama yake, na mama yake alikuwa ni mjane, alikuwa amekufa yule kijana. Mama wa watu anagalagala, watu wanaomboleza. Yamkini kuna watu ambao walikuwa wanamshika mikono, yamkini wengine wakawa wanampoza, wengine wakawa wanamtuliza. Kama wewe mahali hapa yako mambo yanakuandama, watu wengi wamekuzunguka wanakutuliza, wengine ukilia na kuvuta machozi, lakini nataka nikwambie mchana wa leo unakwenda kukutana muujiza wako ambao utakupa kicheko tena katika jina la Yesu. Wako wapi watu ambao wanasema mashamba ya adui yangu alipotea, adui yangu alichukua furaha yangu, inakwenda kurudi mahali hapa katika jina la Yesu. Wako wapi watu wa sasa? Umefanya biashara miaka mingi, lakini bado mashimo haujapata baraka hizo. Neema hiyo tena katika jina la Yesu. Yote ambayo ulipoteza, Bwana ameniambia leo yanakwenda kurudi tena malangoni kwako, utashangaa. Umetengwa na tabika, mambo ni magumu. Wakati huo Bwana ananiambia Tairaba mahali hapa, ananiambia mtumishi wangu wahi mapema sana, yuko mwanangu mmoja analia, yuko mama mmoja analia, yuko mama mmoja anatabika, ananiambia wahi mapema sana. Nami nikakaza mwendo mahali hapa, piga Yesu makofi mahali hapa tena katika jina la Yesu aliye hai. Ongeza tena makofi. Wakati wewe unaomboleza, Bwana ananiambia sogea haraka. Ulipofika mahali hapa nikatamka neno, leo natembea na kicheko katika jina la Yesu aliye hai.
Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma.
Oh. Ongeza makofi leo mengi sana. Nimekwambia hii itatembea na wale ambao wako tayari. Tembea na hii, sema amina. Walipomuona Yesu, alipomuona akamuonea huruma. Akamulikozaliwa. Unadhani Mungu pia anaangalia haya ambayo unayawaza wewe? Nataka nikwambie njia za Bwana zichunguziki katika jina la Yesu. Bwana ameniambia utainuka sana mahali hapa, watabaki wanashangaa. Wangapi ambao wako tayari wakashangaze watu katika jina? Hebu tena mahali hapo, sema amina. Katika jina la Yesu, sema amina. Ongeza makofi tena mahali hapo. Wako wapi watu wa sasa wanaosema na kwenda kukutana na miracle hiyo mchana wa leo? Ongeza tena makofi mahali hapa, ongeza tena makofi mahali hapa. Hebu sema nakutana nayo hiyo miracle mchana wa leo, sema amina. Kuwainua wanyonge, nimetuma kuwainua wote walioonewa, nimetuma kuwaganga moyo waliokuwa na vidonda mioyoni mwao katika jina la Yesu. Wako wapi watu wa mahali hapa wanasema lazima tena, wanasema lazima tuinuke katika jina la Yesu. Ongeza tena makofi mahali, ongeza tena makofi mahali hapa katika jina la Yesu. Iko standard ya maisha, iko level ya maisha, iko level ya maisha. Sema amina, sema amina, sema amina. Iko level.
Fire!
Hawezi akawepo nabii alafu akawepo mtu wa kulia. Never. Ongeza makofi mengi sana. Sema mimi, waambie hayo ni madogo. Hivi mnahangaika na vidogo vidogo hivyo. Hivyo ni vidogo. Hii kwa aina ya miracle ya muujiza. Yaani ambayo hata ndugu zako watakuwa nakaa chini hivyo wakifikiri. Basi tu. Ongeza tena makofi katika jina la Yesu. Nataka nikwambie, ukisoma Biblia na mtu mmoja aitwaye Yesu, yeye alitema mate chini akalipaka kwenye tope, leo unaona sawa sawa. Wakamwambia hatumwamini mtu huyo kwa maana hajatoka kwa Mungu. Akawajibu, mumwamini sawa, ninachojua neno moja tu, na